Niko na Musa Banzi, ni director mkubwa sana nchini Tanzania. Hapa huyu jamaa anadili na hizi filamu za asili nyingi sana. Kama sikosei, mimi naweza nikaikumbuka moja, Sawaka ile, kitu kama hiko. Ehe, sasa mengi mtaongea naye mwenyewe, nadhani ana mengi sana ya kuambia Watanzania leo.
Kama ambavyo ameongea hapo mtangazaji wa TV, mimi naitwa Musa Banzi, ni film director. Watu kwa hizi siku za karibuni wanasema ni sinema za asili, lakini kiukweli sinema za aina zote. Nimekuwa nikifanya filamu za kutisha, zilifanya vizuri kama filamu kama Insiuka, filamu kama Shumileta, Chite Ukae na nyingi. Lakini pia nikaja nikafanya filamu za maisha, filamu kama Fungu la Kukosa ambayo imemfanya Riyama Ally akajulikana. Lakini pia nimefanya filamu za kiasili ambazo ndio umezungumzia, ambapo hapo unakuta kama Odama ambayo imefanya vizuri sana. Yes.
Musa Banzi, tulitaka kujua kati ya wewe na huyu msanii ambaye katutoka leo hii.
Mohamed Fungafunga maarufu kama Jengua. Kwanza mimi na yeye tulikuwa wote tunakaa sehemu moja, yeye anakaa Kigogo Ruanga huko Mburahati na mimi pia nakaa huko huko. Na tuna sehemu ambayo tunaenda ya kijamii, jioni huwa tunakutana kuna sehemu ambayo ni baraza la kahawa, yeye huwa anakwenda pale na mimi pia naenda hapo. Yeye ni shabiki mkubwa kindakindaki, alikuwa wa timu ya Yanga na mimi ni mwekundu wa Msimbazi, kwa hiyo tunabishana hapa na pale. Lakini pia kwenye upande wa kazi, kiukweli mimi nilikuwa sijawahi kumtumia kwenye kampuni yangu hata mara moja, ilikuwa haijawahi kutokea, lakini alikuwa ananiambia kila siku niite nije nifanye, na hasa kwa sababu yeye alikuwa mtu wa karibu sana na mzee Msisi wa Msisiri ambaye huyu alicheza kwenye Odama. Kwa hiyo akawa ananiambia nikutanishe na Msisiri kwenye sinema ya asili siku moja uone nini kitakachotokea. Lakini ndio hivyo, hatukupata bahati. Lakini ilikuja baadaye mwaka huu mwanzoni, kuna mtu mmoja producer alimuita kwa ajili ya kufanya kazi yake, na mimi katika hiyo kazi niliitwa kama director na scriptwriter. Kwa hiyo tukakutana kwa mara ya kwanza, mimi nikiwa director na yeye akiwa mwigizaji. Kitu ambacho niliona mzee Jengua ana nidhamu ya hali ya juu. Mkisema saa mbili, saa mbili amefika.